Kwenye ufunguzi wa kombe la dunia. Kwa wanaotazama wakati mwingine hata hizi fainali kubwa za kombe la dunia, yani ufunguzi au fainali, au wanaotazama muungano, si ndio?
Mm. Ndio, ndio tumezoea kuona sisi huko.
Sherehe zile za muungano. Yes. Huwa yanajitokeza sana yale. Kwa hivi jana walikuwa wanasema walikuwa extra mile katika lile Simba walifanya vitu zaidi ya matarajio ya wengi, manake waliwekeza sana katika maandalizi ya lile tamasha lao kubwa kabisa ambalo jana lilikuwa linaingia mwaka wa 14.
Mm.
Unajua mara ya kwanza ilifanyika mwaka 2009 na katika 2009 ilifanyikia uwanja wa Uhuru, si ndio? Wakati ukiitwa pia AKA yake ni shamba la bibi. Pamoja na hivyo, na mechi yao ya kwanza Simba ya Simba Day ilikuwa ni dhidi ya Sports Club Villa ya Uganda. Hiyo ndio ilikuwa ni mechi yao ya kwanza, na ilikuwa sio Simba Week, yani hawakuwa na wiki sijui nini, ilikuwa ni Simba Day.
Mm.
Umeona eh? Na ndio Emmanuel Arnold Okwi, mmoja wa wachezaji wa kwanza kutambulishwa katika Simba Day ni Emmanuel Arnold Okwi wakati akitokea Sports Club Villa ya Uganda. Kwa hivi nimekumbusha kidogo nyuma na matukio mengine mbalimbali, yani ilikuwa ni mwanzo mwisho matukio mfululizo toka wameanza mpaka hatimaye kwenda kukamilisha katika mechi ambayo alishinda kwa magoli 2-0.
Mm. Sawa.
Hiyo ilikuwa ni jana katika siku ya kuadhimisha, na sasa wanaondoka huko wanakwenda kutazama sasa katika ngao ya hisani au ngao ya jamii tarehe 13, pia ligi ambayo inatarajia kuendelea siku ya tarehe 15 na kadhalika. Huko wameshamaliza sasa, si ndio eh?
Mm. Mm.
Lakini kitazama gazeti la Majira kurasa wa mwisho kabisa, Arusha ulinzi 100% mkutano mkuu wa CAF. Arusha ulinzi 100%. Nilikujuza siku tarehe 10 kutokana na mkutano mkuu wa CAF ambao utakwenda kufanyika.
Mm.
Nilikujuza pia baadhi ya wageni maarufu na wageni ambao watakwenda kuhusika katika mkutano ule. Kati ya wageni wa kisoka wakubwa duniani pamoja na rais wa FIFA Infantino pia atakuwepo, lakini pia rais wa CAF ambaye ni Motsepe naye atakuwepo, ambaye pia ndio mmiliki wa Mamelodi Sundowns nchini Afrika Kusini. Ukiachana huo pia rais wa kutoka kule Qatar, shirikisho la kule Qatar pia naye atakuwepo kuja hapa Tanzania na viongozi wengine mbalimbali wa mashirikisho, isipokuwa tu kwa katibu mkuu wa FIFA nafikiri atakuwepo, ambapo yeye atakwenda katika shughuli nyingine, lakini wengineo viongozi wakubwa kabisa watakuwepo katika uongozi huo.
Jana vipi alikuwepo? Kiongozi huyu Motsepe?
Jana kuwepo.
Hakuwepo? Rais mwenyewe wa TFF hakuwepo?
Japo alisema hivyo. Hata rais sikumuona.
Ukumuona jana?
Sikumuona. Unajua ndio waliingia jana sasa.
Hiyo ndo alifika jana.
Walifika jana Tanzania. Si ndio?
Mm.
Kwa hivi bila shaka nafikiri nyakati ratiba zilikuwa safi katika wao kuweza kuhudhuria katika lile tamasha pale Dar es Salaam.
Sawa.
Ipo hivyo, lakini kitazama gazeti la Uhuru katika upande wa kimichezo kurasa wa mwisho kabisa, Okwa chama noma kweli kweli, imeandikwa hivyo, kweli ni unstoppable, ni katika gazeti la Uhuru. Sanchez kutua Olympique de Marseille pale nchini Ufaransa, imeandikwa hivyo. Dijon kubaki FC Barcelona, bado ni ngali katika gazeti la Uhuru. Fisto Kalala Mayele afunguka ujio wa mastaa wapya Yanga, wakati Shime Kicheko Serengeti Girls ikiendelea kujiandaa na kuelekea katika kombe la dunia la wasichana linalotarajia kufanyika pale nchini India. Gazeti la Habari Leo nikikamata ule ukurasa wa mwisho kabisa, timu ya madola kupokewa kishujaa Tanzania. Timu ya madola kupokewa kishujaa Tanzania. Wakati pia nikitazama katika habari picha ninaona bango kubwa kabisa la Simba Sports Official Squad 2022-23 wakiwa wamekaa katika uwanja baada ya kuwekewa eneo zuri kwa ajili ya kukaa kwa ajili ya picha ya pamoja. Walikaa pale uwanjani, ni kama vile ambavyo timu mbalimbali za Ulaya tumeshuhudia zikiwa zinafanya katika picha pamoja. Wanakaa sehemu, wengine wanakaa, wengine wanasimama, wengine sio wanafanyeje, alafu unapata picha pamoja wote.
Mm.
Azam kujipima kwa Zesco, hii itakuwa ni tarehe 14 Agosti au mwezi huu tarehe 14, ni katika siku yao maalum ya kutambulisha wachezaji na kadhalika, pamoja na benchi la ufundi.
Mm.
Unajua Azam amefanya maboresho makubwa pia katika benchi la ufundi.
Ndio.
Wao itaitwa Azamka.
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 Tuiweke akilini hiyo.
Azamka.
Azamka.
Yaani kirefu chake ni Azam alafu amka.
Oh.
Umeona Azamka. Hii ni kwa mujibu pia wa afisa habari.
Lakini haina swaga naona Azam.
Azam awali ilikuwa inaitwa Azam Festival.
Ila bora ingekuwa hivyo.
Azam Festival. Kwa hivi ni Azamka.
Azamka.
Simba Day ya Afrika imeandikwa pia katika gazeti la Habari Leo, wakati kipigo cha mzindua Nabi Yanga. Kipigo cha mzindua Nabi Yanga. Jana alisoma katika gazeti walisema Nabi Aona panapovuja, si ndio?
Ukasema apazibe.
Leo tunasema kipigo cha mzindua Nabi Yanga. Gazeti la Nipashe, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe nasema katika ukurasa wake wa mwisho, Simba Sports yenyewe ikiwa imekaa katika habari picha ile ikionyesha kikosi cha msimu 2022-23, Simba Day bab kubwa. Hii ni katika gazeti la Nipashe. Nabi aiandalia silaha Simba katika ngao ya jamii. Nabi aiandalia silaha Simba katika ngao ya jamii. Hii pia imeandikwa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikitazama pia katika habari picha ninamwona Nasruddin Mohamed Nabi yavunja rekodi zake Simba Day. Kila kitu usipime, usajili mpya waanza kulipa, Okwa afanya maajabu. Hii imeandikwa katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Jamhuri nikiwa nakwenda kukamilisha katika siku hii ya leo. Kwambia pata chimbika. Pata chimbika huku Aziz Ki kule Okra.
Teleweka tu.
Pata chimbika huku Aziz Ki kule Okra, imeandikwa katika gazeti la Jamhuri. Kagere shida ipo pale pale. Kagere anakuambia shida ipo pale pale, mzee wa anambia shida ipo pale pale. Jana walikuwa na agwa pia.
Ameagwa jana.
Jana wameagwa rasmi kabisa huku akipewa jezi iliyoandikwa Asante Kagere, vivyo hivyo kwa Tadeo Lwanga. Asante Tadeo Lwanga. Na alipata nafasi ya kuzungumza na mawili matatu ya kuaga wana Simba, na sasa anakwenda kutumika katika vilabu vingine. Kagere yeye anakwenda Singida Big Stars kule Singida, wakati Tadeo Lwanga bado hatujafahamu destination yake au atakwenda kuibukia ni wapi, kwa sababu bado wakati wa usajili unaendelea au dirisha lipo, tutafahamu.
Ndio. Tutafahamu tu.
Ikumbukwe dirisha la usajili litafungwa tarehe 31 mwezi huu wa 8. Leo ni tarehe 9. Si ndio? Leo ni tarehe 9. Kwa hivi tarehe 31 ndipo ambapo dirisha litafungwa usajili wa msimu wa 2022 2023. Nimekamilisha hivyo katika magazeti ya leo, kurasa za mbele na pia kurasa za mwisho, ikiwa tayari saa 1 dakika 56 za asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwako studio.
Selous TV, tupo pamoja.